Katika mitambo ya Usawa TV. Yeah, siku ya leo tutakwenda kuhitimisha tamthilia hii. Tukitoka hii episode ya 5 tunakuja ya 6 ambapo itakuwa ndo final. Kwa tutatoa episode 2 wakati huu. I mean kwamba wakati huu tayari ishatoka episode 2. Kwa hiyo ukishatazama hii angalia nyingine. So lakini kukumbushe kwamba kuna makala umeweza kuiona katika channel ya Usawa TV ambayo kuna mtu aliomba ushauri. Of course the person alikuwa ameoa, lakini ameoa mke ambayo ana wiki moja tu akaja kubaini kwamba mke wake ana ujauzito wa wiki 2 na hawajapata kukutana kabla. Kwa wakashangaa kuona hali hiyo. Kwa alikuwa ameomba ushauri. Nimewaambia kwamba muwe free kutoa ushauri pindi ambapo mtu anapokuwa anaomba ushauri. Japokuwa sisi hatutaji majina. Kwa hata kama ukiomba ushauri sisi hatutaji jina lako. Kwa tunakushauri pale chini. Kwa tumeona kwamba katika Usawa TV tuwe na mtindo huo wa kukutana kama wafuasi, tukutana kama familia ya Usawa TV, tuwe tuna share pia sehemu ya changamoto ya matatizo ambayo yanatukuta. Ndio hivyo kwenye mahusiano, kwenye maisha ya utafutaji, katika kila namna, katika kila nyanja. Kwa tumeona mwenzetu aliyesema, aliyesimuliwa aligundua mke wake kwa ni changamoto ambayo alipitia. Kwa kama unaona kuandika ni kazi, unaweza ukatuma voice note ukanitumia kwenye namba ya simu 0622113984, ila usitaje jina lako. Basi unaweza ukaelezea changamoto yako na sisi kwenye comment pale tutakushauri. Kwa pia Usawa TV itakuwa ikigusa kushauri pia ndugu na jamaa. So tuna share kile ambacho tunacho, right? Okay, so tuna move on, tunasonga mbele katika episode ya 5. Tulikuwa tumeishia hapa katika fukwe ya bahari ambapo Yao alikutana na Chiming, watu waliokuwa pa. Anasema Chiming,
你可能真的没有尝到过得不 到 是什么滋味，
haufahamu na uji kufahamu ni namna gani mimi nahisi.
什么都得不到，
Siwezi kufikia jambo lolote lile kwenye maisha yangu.
连风 都会绕着你走。
Hata upepo mimi haunifikii. Yaani nipo tu kama nilipo tu.
你生得好，
Wewe umezaliwa katika familia bora sana.
从小到大你吃过一点苦，没遇 到过的困难，顶多就是 没有考 全校第一，没有拿到竞赛名次这种。
Hujawahi kupitia wakati mgumu. Wewe wakati wako mgumu ni kufeli kuwa namba 1 au namba 2 kwenye mtihani au kushindwa kwenye mashindano.
你的困难，你 的麻烦，和我的从 来就不是一回事。
Lakini matatizo yako na yangu hayawezi kuja kuwa kamwe katika usawa. Anasema ndio, inatosha bwana.
就 算这样，我觉得别人就算落到 跟你一样的境地，也不会做 出你那些行为。
Japokuwa ndio unapitia wakati mgumu, hata watu hawatakufanyia hicho kitu.
那些 行为，什么 行为？
Hawatanifanyia kitu gani? Hawatanifanyia kitu gani Chiming?
你就看见我把 药剂在唐小 敏脸上，那你知道他们是怎么欺负 我的吗？
Unaona kabisa nimemwagia mtu madawa usoni. Wananikera mimi always.
齐明，
Chiming, sikiliza.
我从小 就羡慕你，
Mimi kwa kweli kuna mambo ambayo siko sawa na wewe upande wa sifurahi, yani na ukata wivu.
你 爸爸妈 妈都爱你，你 妈不拿 三字经骂你，不 像我，全弄堂的人都知道是贼 骨头赔钱货。
Wazazi wako wanakupenda, hawajawahi kutolea maneno ya laana, lakini mimi kutoka nilipozaliwa mpaka sasa hivi ni msichana mpole hivi hivi, lakini wanasema kwamba napoteza hela nyingi sana kwa mzazi wangu.
你 生活在光亮里，就觉得全世界都是光亮。
Ulimwengu wako wewe kuwa unang'aa haimaanishi kwamba kila mtu utakuwa unang'aa.
你就非 得去 看那 些脏的、黑暗的 东西吗？
Anasema ndio, usizungumzie wakati upande wako wa giza peke yake.
你以为我想看吗？
Anasema unataka mimi nifanye nini?
是我 想的吗？
Sijui chochote cha kufanya katika maisha yangu.
我妈说过，燕子再渴 也不会 喝地上的脏水，体面的人 就算 断了手脚也不会去讨饭。
Mamangu aliwahi kuniambia hivi kwamba ndege mwenye kiu hanywi maji machafu, lakini hata mtu mkamilifu,
你们都是。
都是活该，都是活该，对吧？
anasema ndio nastahili hicho kitu.
如果 我要像你像其 他人一样，你告诉我，我应该 怎 么做？
Anasema mtu mkamilifu hawezi kuomba mpaka atakapokuwa sio mkamilifu, atakapokuwa mlemavu ndio anajua kuomba.
我要怎么样才会 像你们其 他人一样？
Sasa niambie mimi nifanye ni kitu gani ili niwe katika maisha ambayo yatafanana na ya kwenu?
我 要怎么样才 不会让自己染 上这个恶心的病？
Nyinyi mnaishi vizuri.
我和你就像树和水，
Akiangalia haya ndio maisha, utofauti wa maisha ulivyo.
倔强
Mwenzake anawekewa misosi anakula, lakini yeye
风去，逆着光，
anafokewa vibaya mno wakati wa kula.
雨，
Haya ndio maisha anayoyalaumu na kusema kwamba
世界宽广辽阔，借我小小角落，借我光和火，借我一首歌，
imekuwaje? Mamake anafanya kazi ngumu sana, ngumu sana, sio kidogo. Kazi ya kufanyia massage watu.
一朵，借我。
Mtoto wake amebainika akiwa na ugonjwa wa ajabu ambao yeye mwenyewe anashangaa katika maisha yake. Aliupata vipi ugonjwa huu? Hana historia ya kukutana na mtu kimwili. Imekuwaje anapata magonjwa ya zinaa?
我也想像其他的女 生一样，也买卫 生巾 都是带 香味的。
Anasema mimi mwenyewe natamani kuwa mmoja kati ya wasichana, natamani kuwa msichana ambaye napata pedi nzuri zenye harufu,
你觉得好笑吗？我觉得可好笑了，因为 我不知道，我不相信这个世界 上 还有带 香味的卫生巾。
pedi ambayo nitaifurahia pia na siwezi nikajua. Anasema kwa mara ya kwanza niliona ile pedi ikiwa na harufu nzuri.
我像个傻子，问 了半天，
Kila wakati najiona mpuuzi tu.
Anapata wivu kwa sababu mwenzake ana vitu vizuri sana, yeye ndio vitu pia ambavyo anavitamani sana.
我好羡慕他们，我真的好羡慕 他们。
Anatamani kuona lile tabasamu ambalo mwenzake analipitia, yeye mbona halioni? Ili muumiza, akajikuta tu akimwegemea Chiming. Mmekuwa pamoja kutoka udogo, unampenda mtu hujawahi kumwambia. Pindi ambapo anakuja kumpata mwenzake, basi unajikuta unajawa na wivu tu na kuona kana kwamba mtu huyu hakujali tena, lakini kumbe mtu anakujali la kwa sababu ya upendo. Mwenzake akirudi nyumbani anapokelewa na kukandwa vizuri, anabadilishiwa viatu, familia inamjali inamkea. Lakini mwenzangu na mimi akisharejea, yeye ni fujo fujo kila wakati, kwenda kwenye dampo, kujilaumu wakati wote. Haya ndo maisha anayoyaishi bwana. Utofauti huu ndio ambao anasema kuwa haupendi katika maisha yake. Hii hali ya utofauti wa maisha ndio inayomkera zaidi katika maisha yake yao. Alipataje ugonjwa ndio swala ambalo kila wakati inatutatiza, hatujui alipataje magonjwa ya zinaa. Leo yeye alirudi nyumbani, ni vunja vunja tu katika ile begi lake hilo, alikuwa akivunja vunja kila kitu tu, mara atoe hiki atoe hiki, anakagua. Ana vitu vingi mno. Sasa leo kuna mzigo aliweza kufanikiwa kuukuta, ni mzigo ambao aliuhifadhi kwa muda mrefu sana. Alifika, ya ilikuwa ni noti bwana. Hizi pesa alishawahi kupewa baada ya kulalamika kuwa ana shida sana ya pesa, kwa hiyo alipewaga pesa ambazo alizihifadhi kwa kitambo kirefu sana katika kabati lake. Sasa wakati huu umefika, akaona basi ni vyema achukue tu hizi pesa aende kuzitumia katika matibabu. Analia sana kwa sababu anahangaika na hali hii peke yake, haelewi ugonjwa huu ameupataje.
你怎么才回来？
Kwa nini umekuja umechelewa?
你刚去哪了？你知 道 你们学校 把我 叫去跟我 说了些什么呀？
Unajua ni kitu gani nimekisikia kule shuleni kwenu wewe? Mama alimpiga, simama hapa pumbavu wewe. Shangaa mtoto ana mipesa, akajua hao mtoto ndo anaongwa mipesa hii. Pumbavu, kwani umefanya kitu cha kijinga hichi? Sijui Mungu alinisukumiziaje mtoto kama wewe, yani nalichukia. Umepataje ugonjwa kama huu katika umri mdogo hivyo? Niambie. Anasema mama, daktari amesema mimi nimeathirika, lakini mimi sijawahi kufanya hicho kitu. Wakati wote mimi naoga katika mabafu ya shule labda, na sijawahi kuwa katika hoteli katika maisha yangu. Wakati wote mimi natumia taulo moja tu, sijawahi tumia hata mataulo mawili. Ndipo mama anakuja kukumbuka vizuri bwana, haya mataulo haya huwa ndio anayoyatumia kule katika massage. Kwa mama ndo anakuja kutambua kwamba ugonjwa huu chanzo chake kumbe ni kwamba mtoto wake alitumia taulo ambalo yeye analitumia kule kuwafanyia watu massage. Alijilaumu sana, mama alijipiga. Wanakwambia usiolijua sana usiku wa giza, lakini kumbe mataulo yale alishawahi kujifutia mgonjwa ambaye ana magonjwa ya zinaa. Kwa hiyo baadaye alipokuja kulitumia mtoto wake, sasa unajua taulo huwa halina siri Taulo linatumika popote pale, litakufutia popote pale. Sasa baada ya kufuta akawa ndo amepenetrate hayo magonjwa, au tunasema ameyapitisha magonjwa hayo katika mwili wake. Kwa ndo akaanza kuumwa hayo magonjwa ya zinaa. Kiukweli hili jambo lilimtoa mama machozi. Akasema sasa mama yako nataka nikupeleke hospitali mwanangu. Mama ndo amekuja kugundua kwamba ugumu wa maisha ndio unaomfanya yeye aweze kupitia mambo magumu kiasi kile.
穿着
Aliona mtoto wake anatumia muda mwingi kujigharamikia, kujitibia. Aliona siku ya leo amchukue mtoto wake aende naye moja kwa moja hospitali, amtibie tu mwanaye.
一吻，岁月平淡，转眼
Wanakwambia ng'ombe wa maskini hazai siku zote. Unapokuwa na wakati mgumu siku zote magumu ndio yanavyoongezeka. Yaani hali ngumu ya maisha sio shida, lakini ni kwamba shida zinazidi kuongezeka.
边缘，
Jaribu kuangalia mwenyewe wakati fulani ukiwa na pesa ni kama pesa nyingine zinakutafuta pia.
素手洒成
Yaani ukiwa na pesa uwe na 200,000 300,000 tu mfukoni, utakuta dili la 50,000, 60,000, 70,000, yani zinakopo nyingi tu hizo zinakutembelea. Lakini uwe sasa hata shilingi 10 hauna katika mfuko. Aisee, utajua maisha magumu ndugu yangu. Kwa hiyo siku zote mwenye kitu huwa kitu ndo kinamfuata, ila ukiwa huna kitu hata kile kidogo ulicho nacho kinanyang'anywa. Mama hana pesa kabisa, Hana pesa katika maisha yake, anapambana kufanyia watu massage, lakini hata hiyo kazi ya massage yenyewe imempatia mtoto wake ugonjwa ambao hakutarajia katika maisha. Mtoto wake baada ya kuanza matibabu sasa ana furaha furaha kidogo kuona mama ametambua kile ambacho kilikuwa kikimsumbua. Kwa jukumu la kumtibia analo mama sasa hivi. Leo alikuwa akipita katika mitaa hii, ametoka shule bwana. Siku zote akiwepo mtu wa karibu ambaye anakushughulikia katika matatizo yako ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Kuna watu wamekufa na magonjwa ambayo wameficha kwa muda mrefu. I don't advise you to do that thing. Leo adui yake alikuwa amepokea kichapo kutoka kwa masela wake. Alikuwa sema amezingua issue gani? Amepokea kichapo wa saini kweli kweli. Anamkuta adui yake amelala chini. Kichapo kizito. Unajua wakati mwingine Mungu analipa hapa duniani. Sasa kuja kuangalia juu hivi nani anayemwangalia? Oh my God. Anakuja kushtukia kwamba yao adui yake ndio kaona tukio hili, kama alivyoenda kumsembeza, akasema usije ukazungumza neno lolote kwa watu.
你求人就这口气。
Unaniomba eti? Unaniomba nisije kazungumza?
好啊，以后我不 给我的钱 不都被你掏光了吗？
Anasema haya ndio malipo ya ile siri ambayo ulisambaza na pesa ulizokuwa umezitumia.
要多少？
Anasema kwa unataka nini? Unataka nikurudishie pesa yako? Ah, mimi nakupa pesa zako hizi hapa. Nina pesa nyingi tu. Chukua hii pesa. Wewe nina pesa hapa za kukulipa bana. Nimekwambia usije ukamwambia mtu yoyote kwa hicho ulichokiona. Au ndio kisasi chako eh? Nitakuua nakwambia. Ah, vizuri. Basi jaribu kuniua tuone.
还是你先弄死我，
Niue kabla sijazungumza chochote, ila nitazungumza. Du! Hii alikuwa amemgusa rafiki yake penyewe, wanasema panapohusika.
而且我也不是第一次。
Basi usiku huo alikuwa akichati akiwapa watu instruction. Kuna watu walioagiza, kaona mambo yake yanayumba, huenda afanye jambo. Kuna watu waliwapa maagizo. Lakini pia mku mdogo mtu alipokea simu. Kumbuka hii simu huwa anaitumiaga pia hata dada huyu pacha huyu.
你是 齐明 的女朋友吗？
Ah, wewe kumbe ni girlfriend wa Chiming, si ndio? Naona mna chati chati tu.
我呸！你回来 说呸！
Unaandika tu vifupi po, yani P, eh?
应该去找你姐的。
找我姐我 也可以，我姐那么好，齐明这小 癞蛤蟆，我真是心痛。
Anasema sasa hata kama akiwa dadangu mimi aweza akaandika hivyo. Yaani Chiming panya mkubwa yule. Ah, afu moyo wangu unavunjika bwana, nimeenda hospitali jana.
说到心痛啊，我昨天 刚去医院了，
啊？
心跳不好，心 律 也不齐，
Wanasema moyo wangu unadunda, mapigo ya moyo yako juu sana, ni kama vile nyundo inanipiga yani kabisa nakufa.
医生估计活不久。
你 别皱眉头。
Wewe usiseme hivyo.
不信啊，不信你听。
Anasema uamini, hebu sikiliza moyo wangu sasa hivi. Madaktari wamesema naweza nikafa muda wote.
海哭的声音，
Angalia mambo yanavyoenda. Kaa tulia kwa.
那片海为 美月 摘不清。
Mtoto kila wakati uko romantiki.
祝我生日快乐！
Happy birthday kwangu.
你生日啊？你不是金 牛座吗？
Oh, kumbe birthday yako.
你竟然记住 了，我真 是太……
Anasema yeye ndio, mimi leo ni birthday yangu.
到底是不是？
不是。哎呀，其实是 我姐 下个月要去澳大利亚当 3个月的交换生，所以呢，我 爸妈就准备提 前帮她把生日给过了。
Sikiliza, mwezi unaokuja dadangu anaenda Australia. Kwa hiyo anaenda kubadilishana na wanafunzi wa kule. Kwa hiyo babangu ameamua kufanya birthday kabla haja, kwa sababu birthday yake itamkutia kule Australia, kwa hiyo ameamua kumfanyia pre-birthday.
但是现 在吧，肯定有那个小癞蛤蟆帮她过了。
Wamemfanyia birthday yake kabla.
不 过我也有我的小癞蛤蟆。
谁是小 癞蛤蟆？
Anasema nani panya wako?
你把话说清楚。
Anasema ah, ni mimi hapa. Leo hii kutakuwa na party hiyo, kuona naamini Chiming atakutana na dadangu.
哎呀，你别看了，又不是找你的，你让他爱找谁找谁。
Ah. Huyu anataka nini bwana? Kwa hiyo Chiming naye alimwalika huyo mtu. Kwa kuna party ambayo walipanga kuifanya Chiming na yule mpenzi wake ambaye ni dadake na huyu pacha huyu. Naye pacha huyu akapokea message.
又要找我什么事啊？
Huyu anataka kitu gani bana? Ameomba kuna sehemu wakakutane. Wakutane sehemu. Sasa kuna mtu hapa ameshika kinywaji ile anaenda kamwagia kinywaji tena.
哎，你让开！
Ah. Basi bwana samani. Yaani yeye ndo anaomba samani kwamba huenda yeye ndo alizuia njia. Ametumiwa message kwamba kuna sehemu wakutane. Katumiwa message na yule bibie ambaye alikuwa amepigwa kichapo na wenzake. Kaambiwa kwamba wakutane sehemu. Hawa wawili nyakati hizi za jioni walikutana sehemu, na Chiming anatumiwa picha tu na huyu msichana wake. Wow. Kwa hiyo wakakubaliana kwamba watakutana katika hoteli fulani hivi. Lakini kuna message ambayo alitumiwa na msichana mmoja hivi kwamba wakutane katika maeneo haya. Na msichana yule ndio yule aliyekuwa amepokea kichapo kule. Aliyesema siri hii isije ikavuja hata kidogo. Amemtumia message mchumba wa Chiming, na ukumbuke kwamba yeye anampenda Chiming sana. Sasa kwa nini amemtumia mchumba wa Chiming message wakutane katika maeneo ya maficho huku majengo ambayo hayatumiki? Kuna kitu gani alichokipanga kwa huyo mtu?
这次一定成功啊！
Sasa hawa wakatangulia katika maeneo ya party.
哎，你要帮 我看 看手机，屁股口袋看谁打的。
Hey, nani ananipigia huyo? Ah, ni dadako anakupigia.
是你姐。哎，手 机没电，关机了。
Lakini beti imeisha nguvu. Anasema basi rudisha hapo kwetu, tunamtafutaga baadaye.
没事，过来再 回他。哎，你快 看我，这次肯定能成功，我跟你说啊。
Niamini bwana, tutamtafuta baadaye. Basi wakaendelea kucheza michezo mbalimbali.
好厉 害啊！
Ah, wamefanya vizuri sana kwa kila wakati wanashinda midoli bwana.
烦啊！
Sasa baadaye akagundua kwamba kuna watu ambao wanamfuatilia wakati huu radi ikiwa anapiga. Alijikuta anaanguka tu, wale watu wako serious bwana, wakazidi kumfuatilia. Hawa watu wameagizwa kuyapoteza maisha yake, wamedhamiria kumfanyia kitu mbaya katika maisha. Kwa bahati mbaya nyingine tena ile simu ikawa imeanguka. Jamaa akaipitia bwana, bonge la buti. Huyu huku hana habari, anamsubiria mchumba wake aweze kufika hapa. Yeah. Akakimbia sana huku begi likiwa linaanguka nyuma, akakimbia umbali mrefu sana, parefu kweli kweli. Lakini wanakwambia mbio za sakafuni, mbio za sakafuni huishia sehemu inaitwa ukingoni. Alifika juu ya ghorofa huku juu kabisa mwishoni, lakini the moment anarudi nyuma, pale nyuma pana vyuma ambavyo havijashikana, kwa maana ni vyuma tu ambavyo vipo tu, yani ukirudi nyuma ovyo hapo kuna uwezekano ukatembea. Hii ni hatari bwana, inaweza ikagharimu maisha yake asipokuwa makini. Kuna vyuma ambavyo vimekatwa, kwa hiyo anapozidi kuvisogelea ni hatari, kwa sababu ikawa ndo hivyo.